Dozen Selection.
Na nimeona kwa kweli uwekezaji ni mkubwa, na nimewatia moyo kwamba serikali itakuwa pamoja nao katika kutatua changamoto mbalimbali kwenye uwekezaji huu na kuwawezesha waweze kuwekeza sehemu zingine, miji mingine mikubwa kama Arusha, Mwanza, Dodoma, Mbeya na maeneo mengine ambayo unaona sanaa inapanda sana. Ukumbi huu hautakuwa tu na uwezo kwa ajili ya mziki peke yake, lakini kwa kumbi kama hizi kiangalia sehemu zingine, nimeongea na wenzetu wa Afrix, wanasema hata mchezo wa ndondi boxing unaweka hapa katikati ni burudani tosha kufanyika hapa kwa viwango vya hali juu. Na hata mchezo wa basketball unaweza kufanyikia hapa na watu wakapata burudani ya hali ya juu. Kwa hiyo huu ni uwekezaji ambao tunaunga mkono sana, na nimewahakikishia vijana wetu wa hii kampuni ya Afrix kwamba serikali itakuwa nao bega kwa bega, na pale ambapo changamoto zikijitokeza wasisite kwanza kuwaona bodi ya filamu na vile vile Baraza la Sanaa la Taifa, na vile vile wakiona kuna ucheleweshaji wasisite kama kawaida yetu kugonga milango ya wizara, kwa katibu mkuu, kwa waziri, naibu waziri, manaibu. Tuna uongozi mzima ambao sasa hivi inabidi ukimbie, kwa sababu swala la sanaa si la kulivutia miguu tena. Ni kitu muhimu ambacho Mheshimiwa Rais, kama mnavyokumbuka, tumeingia awamu ya 5, kwa mara ya kwanza idara ya sanaa ikachomolewa kutoka idara ya utamaduni na kuanzisha idara mpya. Lengo ni kupanua huduma za sanaa, na hivi majuzi Copyright Society of Tanzania COSOTA, chama cha kusimamia haki miliki za wasanii, kimerudishwa, kimeletwa Wizara ya Sanaa. Na si hivyo tu, sasa hivi tuko kwenye vitu vikubwa viwili. Kwanza, kuondoa tozo zozote zile za kero kwa wasanii wetu. Tumeanza upande wa filamu, kwa kweli tumeondoa zaidi ya 70% ya tozo mbalimbali. Zingine tumefuta kabisa. Lakini pili, lengo letu ni kuunda chombo kimoja ili msanii asisumbuke. Mara leo bodi ya filamu, kesho Baraza la Sanaa la Taifa, kesho kutwa siku. Tunaondoa vyote hivi, tuunde mamlaka moja ili msanii akiingia pale anamaliza vitu vyake vyote, na itatusaidia vile vile kuona sehemu ambapo tunamuonea, tunamlalia msanii kulipa vitu mara mbili mbili. Itasaidia sana. Kwa hiyo hizo ndio kazi ambazo zinafanyika, na Mheshimiwa Rais alikuwa anatamani vifanyike hata kesho asubuhi tutangaze. Lakini la tatu niliahidi, ni kwa sababu tu ya uchaguzi tumeona tuache hilo kwanza, kwamba kila mwaka tutakuwa na sherehe maalum ya kulipa mirabaha kwa ajili ya wasanii wetu. Tumeshakusanya orodha sasa hivi, nafikiri sasa hivi nimefikisha wasanii 3800, 3000 au 4000 na kitu. Na sasa tukaona na huu mchakato huu wa kampeni, hebu tuache uishe. Lakini yote atakayekuja hii wizara lazima aheshimu hilo kwamba kila mwaka, maana ni agizo la Mheshimiwa Rais hilo, kila mwaka lazima tutangaze mirabaha ya wasanii wetu, kwa sababu hii sasa imeonekana ndio eneo ambalo vijana wengi wapo na Watanzania tuna vipaji na tayari tumeanza hata kufurahia fedha kigeni kutokana na hii, kutokana na sanaa. Kwa hiyo ndio hicho kimenileta hapa, nawapongeza sana sana tena sana Managing Director kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, na CEO sijui yuko wapi Msigwa, hongera sana. Wote ni vijana vijana tu, kwa hiyo matumaini makubwa sana.
Nashukuru sana
Msisahau ombi langu, mnamaliza hapa mwezi ujao, anzeni kufikiria Arusha, kufikiria Mwanza, kufikiria Dodoma.
Ndio, ndio.
Mnaweza kuanzia Dodoma ili wazee, unajua pale kazi wabunge bunge hawa jioni jioni wakikaa ni burudani kubwa pale ya kutosha.
Yeah. Ni kweli.
Na maeneo mengine yote Tanzania ambayo mnaona yana soko.
Sawa.
Na sisi mtaona kazi tutakayoifanya kuanzia mwaka huu. Tumeshaanza na sisi kujenga arena sio tu ya sanaa, lakini vile vile na michezo ndani yake itakuwa kubwa sana. Tumeshaanza, lakini yote tunakwenda kwa pamoja. Asanteni sana. Ndio. Ndio. Inawezekana kabisa.
Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine wa mapromota, ukiangalia
Mimi nimekushukuru kwa swali lako zuri sana. Kwa kweli kuingia hapo naingia ngazi ya juu. Kila kitu kwa kweli kinakuwa kwa viwango, lakini mimi na tatizo kubwa ambalo bado napigana nalo kabla tujaingia hata kwako huko, bado mpaka sasa sijaridhishwa na uendeshaji wa mapambano ya ndondi hapa nchini. Nilidhani kwa kuanzisha kamisheni ya ndondi tumemaliza, lakini bado kuna mapromota ambao inasikitisha sana. Ndondi zimeisha jana, unapita mjini unakuta unazongwa na mwanamasumbwi kutoka sijui Malawi hapa, nakwambia mzee, sikulipwa. Sasa mimi huu mchezo nadhani wana bahati sana tuko kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini kwa kweli nilikuwa niwafungie wengi sana wafanye kazi zingine. Haiwezekani unamleta mtoto wa watu hapa kwenye mpambano kama hilo, na wengi wanakuja tunajua hapa nitapambana, si ajabu nisilipwe. Isitokee hivyo. Lakini wote sasa itabidi tuwatayarishe kisaikolojia, wakitaka pambano lifanyike hapa hapa ni viwango vingine bwana, bila hela kuweka mbele ya sio wala sijali kama utaingia hapa. Yeah. Sasa wewe unaona madude yenyewe yamekaa haya, unaanza kuleta usanii, usanii ufanyie huko nje. Ule usanii mbaya ule wa ujanja ujanja, lakini usanii proper unakuwa na pesa bwana, lakini mzigo hatakuruhusu kuingia ndani. Kwa hiyo mimi nafikiri nakushukuru, hilo ni wazo zuri sana, lakini kwa kweli sijafurahishwa na hii kelele inayopigwa na wapiganaji ndondi wetu, kwamba na wengine wa mwisho aliniambia nimelipwa, lakini wamenipunja 400,000. No. Sasa vitu kama hivyo sifurahii kabisa. Ndio maana sisi tulivunja Miss Tanzania kwa ajili hiyo, lakini angalia ilivyorudi sasa, imerudi vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru kwa swali lako, asante sana jamani, asante.